Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana budi kurejesha shukurani kwa Mola subhanahu wa taala kutuwafikia kuweza kuudiriki tena ama kudurikiwa tena na mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mwezi ambao kwamba Mola subhanahu wa taala ameujalia ni katika ashhurul hurum, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 kuna arba'atun hurum, miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Na miongoni mwa miezi kama hayo ni mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne pamoja na Rajab. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala akatujalia tu katika masiku 10, masiku bora ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasifu kwa Qur'ani akiapia, na Mola Subhanahu wa Ta'ala haapi kwa jambo lolote ama kwa kitu chochote isipokuwa kitu kama hicho ni kitukufu mbele yake. Takuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walfajri wa layalin ashr, ningesema na apa kwa alfajiri, wa layalin ashr, na masiku 10. Wanazuoni masahaba radhiallahu anhum wametafsiri kwamba layali na ashri na masiku 10 ya mfungo tatu kuwa ni masiku bora ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia nayo. Kisha akasema walayali na ashri washafi walwatr. Wanazuoni pia wakasema ashafi ni yaumu Arafa, walwatr ni idi ya zile siku tatu za ayami tashriq, kuonyesha utukufu na mazaya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika masiku kama haya. Ni katika ashhurul hurum kwanza, kisha ni katika masiku 10 bora ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo. Tukiingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna amali bora ambayo kwamba ni bora zaidi kama amali itakayofanywa katika masiku 10 kama haya. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza, je, hata mtu anaenda jihadi? Mtume akawaambia, hata yule mwenye kwenda jihadi, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ataenda jihadi kwa mali yake na nafsi yake, kisha kisirudi chochote, isirudi nafsi yake wala asirudi mali yake, huwa atakuwa ni bora kuliko mtu mwenye kufanya ibada na amali.